Replies hapa kwa Hamisa Mobetto zimekuwa ni nyingi sana. Maoni ya watu hapa ambayo watu wamekuja kutiririka hapa baada ya Hamisa Mobetto kuwa amewauliza, amewahoji hawa Kajala Masanja na Harmonize kwamba kutokana na hizi hekaheka zao mitandaoni huku wamefunga kweli? Wamefunga kweli huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Harmonize, kwa Rezima, kwa Kajala Masanja, wamefunga kweli hawa? Kwa sababu anaona heka heka mitandaoni zimekuwa ni nyingi sana kwao. Kwa hivyo akawauliza wamefunga kweli? Sasa replies, maoni ya watu hapa kwenye comment ya Hamisa Mobetto yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuungana na Hamisa Mobetto kwa kila ambacho amewauliza Kajala Masanja na Harmonize kwamba wamefunga kweli, kwa sababu heka heka zimezidi aisee, heka heka zimezidi. Na Kajala Masanja ametoa shout out kwa Hamisa Mobetto kwamba ndo aliyemuuzia hiyo nguo ambayo kaivaa hapo. Sasa ndio maana sasa Hamisa naye akaamua sasa kumuuliza kwamba je, mmefunga kweli? Huyu anasema labda wafunge mabano na wafungue mabano. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema Hamisa kacheka kweli kweli. Mwingine anasema Hamisa ungetegemea Kajala akujibu nini kwa staili hiyo? Ungetegemea Kajala akujibu nini kwa staili hiyo? Huyu akaja akasema kuwa Hamisa hao wanafunga semi na fungua semi. Da, watu ni wajinga kweli kweli, eti Hamisa hao wanafunga semi na fungua semi. Huyu hapa anasema Hamisa akikujibu mimi nafungulia. Huyu akaja akasema Hamisa eti wanafunga mchana ila usiku wanakesha popo. Huyu akasema kwamba Hamisa itakuwa ndoa ishapita haya hawa, kwamba itakuwa ndoa ishapita hawa ya kimya kimya. Hamisa labda kufunga hapo ni kwamba hapana hapo kufunga ni uzushi. Hapana hapo kufunga ni uzushi. Wanasema Hamisa swaumu haijakaza. Hamisa wameoana kwa sirisiri yao bila makamera, ndio maana wana enjoy life. Huyu akaja akasema kuwa wewe kwamba wameoana ndoa off camera hao. Wameoana ndoa off camera hao. So huyu hapa anasema kuwa hawa watakuwa wameoana pasipokuwa na makamera hayo. Huyu anasema kwamba Hamisa watafunga nini hao? Kutwa kupigana miti. Huyu akaja akasema Hamisa labda kufunga kamba za viatu. Hamisa wameoana hao dada, hata usihangaike nao. Hamisa umekuwa kama Mwijaku unapiga kwenye mshono, wewe umefunga? Huyu akaja akasema Hamisa ukute hata wamefunga ndoa kisirisiri yao, si wa kuamini kabisa, nachoka mimi. Huyu anasema Hamisa vifungi hivi vijamaa. Huyu anasema kwamba Hamisa ni ngumu sana au kufunga. Huyu anasema Hamisa yani hebu waje kutujibu hapa mai wangu. Huyu akasema kwamba Hamisa labda kufunga milango. Huyu anasema Hamisa good question. Huyu anasema Hamisa wanaweza kuwa wanafunga ila zinaa ndio wakashindwa kukaa nayo mbali. Huyu akaja akasema kuwa wasiofunga wanazijua, kwamba wasiofunga wanazijua zote mwanangu. Anatupa hesabu kamili kama anafunga moja tu, alikuwa nusu afe. Ana maana gani huyo? Kwamba wasiofunga wanazijua zote mwanangu, anatupa hesabu kamili kama anafunga moja tu alikuwa nusu afe. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba acha uchokozi Hamisa. Yeye anasema Hamisa wafunge wapi Rajabu na Frida? Huyu akaja akasema hapana hawajafunga hao. Huyu anasema hayatuhusu jamani sisi. Ila wewe kama ni na kwamba hayatuhusu hayo, kwamba hayatuhusu hayo sisi, ila wewe kama si Muislamu yanakuhusu. Huyu akaja akasema da, ila hii kazi kweli kweli. Hamisa nasemaje? We mwenyewe unafunga au na wewe ndo wale wale wa kufunga milango? Waache watu wafanye mambo yao bwana. Huyu akaja akasema kuwa labda kufunga milango. Huyu anasema Hamisa sidhani kama wanafunga. Huyu akasema kwamba Hamisa swali zuri sana ila likifika kwa waandishi umeisha. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema Hamisa hawa wanafungasha hawafungi. Huyu anasema Hamisa Kajala ni Mkatoliki mbona afunge?
Kwa sababu kwamba Hamisa huyu si alijidai kumwambia Mwijaku kuwa hawaishi pamoja na yupo kwenye mpango wa harusi. Mbona huyu mjomba Nchumali mshamba sana huyu kwa mabinti. Huyu akasema kwamba Hamisa wameoana hawa kimya kimya wanafunga. Huyu akasema kwamba Hamisa, komenti yako nimeipenda. Leo umegusa kwenye mshono. Huyu akaja akasema Hamisa wanafunga labda, lakini wanafunga mlango. Huyu anasema kwamba good question. Huyu akasema kwamba wanafungasha hawa hawafungi. Hamisa kwa nini lakini? Huyu akasema kwamba wafunge kwani Waislamu hawa? Huyu akasema kwamba hii imenichekesha sana ka. Huyu akaja akasema kuwa nashindwa, anasema kwamba labda wafunge alafu washinde njaa. Hamisa si alisema wewe ndio unamuuza mwanae unampeleka kwa Rayvanny? Huyu akasema kwamba watu mna maneno jamani ka. Huyu anasema wanafunga ndoa suni hawa. Huyu akaja akasema kwamba kaka punguza kamdomo. Huyu akasema kwamba wanafunga choo pengine. Huyu akasema kwamba wanafunga mlango. Kwa sababu kwamba wanaachanaje? Kwamba wanaachanaje? Mlango lazima waufunge. Huyu akasema kwamba by the way anasema kwamba wanaachanaje au alikuwa anaonyesha kwamba wanaachaje mlango, lazima wanaachaje mlango wazi, lazima waufunge. Haya. Huyu anasema kwamba ushikane shikane na mwanamke mchana wa Ramadhani aliyokuwa si hali ya kuwa si halali yako, alafu useme eti panafunga hapo kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa unauliza swali gani wewe? Huyu akasema kwamba kwani wewe Hamisa unafunga au? Huyu akaja akasema pia kwamba weka wivu wako chini hapa na uweke moto. Huyu akasema pia kwamba nasemaje Hamisa, kukazia swaumu ipo. Huyu akasema pia kwamba hata mimi nilitaka niwaulize hilo hilo swali, wamefunga? Hamisa Mobetto wafunge wapi wakati mpaka sasa mtoto wa shekhe kashakuwa ibilisi.